Katika mwaka 2019-2020 chuo chetu kimeendesha miradi ya utafiti 15 ambayo sita ni mikubwa ikijikita katika utafiti wa saratani, usugu wa dawa kwa vimelea, malaria, kichocho, magonjwa yasiyo ya kuambukiza na utafiti katika mambo ya taaluma ya tiba, yaani medical education. Katika kuitikia wito wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kutafiti vyanzo vya magonjwa yasiyoambukiza katika kanda ya Ziwa, tayari kupitia mradi mmojawapo hapo juu tumechukua sampuli za damu na taarifa mbalimbali kwa washiriki wapatao 7,000 ambazo zinafanyiwa uchunguzi wa awali kuweza kugundua ukubwa wa tatizo na viashiria vyake. Sambamba na hilo, tumeanzisha programu ya shahada ya kufundisha wataalamu watakaosaidia kugundua na kutibu saratani, yani Bachelor of Science in Medical Imaging and Radiotherapy. Kwa mwaka huu serikali imeleta malipo ya mikopo na ruzuku kwa wahitimu wote wa leo kwa ukamilifu na kwa wakati, kiasi kwamba kwa mara ya kwanza hakuna mhitimu yeyote anayeondoka leo na kuacha serikali ikidaiwa ada yake hata senti moja. Tunawaomba wawakilishi wa serikali mliopo hapa leo mtufikishie pongezi na shukrani zetu kubwa kwa kasi hii mpya ya utendaji serikalini. Ila wakati huo huo tuiombe serikali iongeze ufadhili kwa wanafunzi wengi zaidi, hususan mabingwa, ili tuweze kutoa mchango mkubwa zaidi katika kuzalisha wataalamu wa afya ambao bado wanahitajika kwa wingi nchini. Lakini kama ilivyo ada, nawajibika leo kutumia fursa hii kuwakumbusha machache ili umma ujue kwamba tuliyafanya, kwani mengine atayasema baba mwenyekiti wa baraza. Moja, pamoja na kupata cheti cha taaluma, muishi maudhui na maadili ya taaluma zenu, muwe weledi katika maisha ya kila siku, mahali penu pa kazi, nyumbani na katika jamii, ili muwe mfano wa kuigwa na si mfano wa mambo mabaya katika jamii. Hata mahubiri ya leo yaligusia hayo. Mbili, muwe wabunifu na wafanisi katika kutatua matatizo ya jamii zenu na shida za wale mnaowahudumia. Msiwe watu wa kusubiri kutatuliwa changamoto zenu na watu wengine. Mmepata elimu hii, wafungue ufahamu na fikra, basi mabadiliko yatokanayo na kuelimika yaonekane katika matunda ya kazi zenu. Tatu, siku zote muwe mabalozi wazuri wa kudumu wa taaluma zenu za chuo hiki. Nne, elimu haina mwisho, hivyo msiache kujiendeleza na kuwa wepesi wa kwenda na wakati na kubadilika na mazingira ili kuboresha ujuzi wenu na taaluma zenu kwa kadri dunia inavyobadilika. Na mwisho, mcheza kwao hutunzwa, hivyo msisahau kupaenzi nyumbani waliko bibi na babu zenu, sio kwenda tu wakati wa Krismasi, na pia kuikumbuka CUHAS Alma Mater mlipopata digrii zenu. Kongole kwenu, sasa mnaitwa CUHAS Alumni.
Kwa takwimu zilizoko kwenye kumbukumbu zetu za kila mwaka, chuo hiki kimezalisha wahudumu wengi sana wa afya katika fani mbalimbali na kitaendelea kufanya hivyo katika miaka ijayo. Tangu mwaka 2003 chuo kilipoasisiwa kama BUCS kikiwa na wanafunzi 10 tu wa udaktari, hadi leo miaka 18 baadaye chuo kimezalisha wataalamu 3720 wa fani mbalimbali. Huu sio mchango haba katika juhudi za kuzalisha watumishi wa sekta ya afya nchini Tanzania, wala si wa kubeza, hasa ukizingatia ubora wa wahitimu wa CUHAS katika soko la ajira. Changamoto kubwa tulionayo kama chuo ni kuhakikisha viwango vya ujuzi, weledi na maadili ya wahitimu wetu havishuki, bali vinaendelea kuwa bora zaidi mwaka hadi mwaka. Mhashamu Mkuu wa Chuo, naomba nichukue nafasi hii kuwakumbusha wahitimu wetu wa leo mambo machache lakini ya msingi. Moja, wahitimu daima wakumbuke wamechagua taaluma, yaani career ya utumishi. Hivyo wajitoe kutumika huko waendako, wakatoe huduma kwa upendo, huruma na utu kama yalivyo maudhui ya chuo chetu. Mbili, watumishi wa afya hasa madaktari ni walimu kuanzia sasa na siku zote za maisha yao. Hivyo waenende katika nyendo zao wakijua kuwa Kwa namna yoyote ile, kwa mazuri au mabaya, jamii itajifunza mengi kutoka kwao, nao watajifunza mengi katika jamii. Kwa hiyo jitahidi kuwa mfano chanya nyakati zote na si vinginevyo. Tatu, waende wakawe vichocheo vya maendeleo ya kijamii na kiuchumi katika jamii na katika taifa letu la Tanzania.